We Mkude.
Ila we, ila we,
We Mkude.
ila we, ila we.
We Mkude.
Ama pia fanya chap chap basi. Maana na mambo mengi ya kuongea hapa.
Moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo
Mkude moyo. Mkude nyewe.
Yaani umepokea simu za Mkude ili aimbe?
unaniuma.
Mkude una nini?
Halo,
Eh.
uko home au uko nyumbani? Uko kazini?
Mimi niko kazini saa hizi.
Kwenye mapindi pindi yako hayo?
Eh.
Hivi unapofanya umo kwenye mapindi wanakulipa au unajitolea kama jeshi?
Wewe unataka ujue ili iweje?
Maana nikikuomba hela kila siku unasema nitakutumia, sasa nataka kuelewa.
Ah, najitolea.
Haya, sasa
Ah.
kuna habari nataka nikupe kuhusu mimi maisha yangu, urushe kwenye habari huko.
Ah. Habari gani?
Kuna stori yangu hiyo nilinusurika kufa, nilitokea na Songo Mbingo na wenzangu tulivyokuwa baharini kwenda kuvua.
Aha. Ujue afu hapa tuko watu wazima wengi, usilete mambo yako ya masiala masiala.
Wewe kwanza, kwa nini wewe kile masiala umeweka mbele? Kwa hiyo mimi masiala masiala.
Ah, nimekwambia tu kwa sababu watu wazima hapa tumesimamisha kipindi tunakusikiliza wewe. Sasa ongea mambo ya maana.
Yaani gwe muno analonga chino, eba gwe kwa kama mboga masiala masiala kati muno kulonga serious serious. Gwe kila chino kwa muno koda.
Hebu ongea bwana serious. Unaongea kilugha nani anakuelewa? Ongea serious Mkude.
Kuna siku moja hiyo
Mm.
nilikuwa na wenzangu watatu.
Ah.
Kasema bwana, twendeni tukavue nyumbani huku kwenye ziwa, si ndo bahari wenyewe wanasema.
Mm. Ah.
Mimi sijawahi kwenda kuvua.
Mm.
Kwa hiyo sasa tumechukua mtumbwi bwana pale.
Mm.
Unajua hatari iliyotokea ujue ni Mungu tu amenusuru. Yaani ashukuriwe Mungu, lakini wenzangu wawili wote walikufa humo humo.
Aha, du. Pole sana ise.
Alo, pole sana. Eti pole, asante.
Afu Mkude ueleweke.
Sasa
Ah.
mtumbwi wakati tunaenda kuvua usiku wa manane, midnight,
Mm. Ah.
na kidogo samaki kubwa kubwa limeanza kuzunguruka boti lile.
Ah.
Sasa najiuliza kitu gani hichi? Nauliza wenzangu, kumbe wenzangu wana uzoefu na maji, wameniambia nyamaza, utulie kimya, iki kifanya masaa tunakufa humu.
Ah.
Ikabidi sasa mimi nyamaze. Na kidogo mwanangu, samaki katoka huko katika wale watatu tuliokuwepo pale.
Mm.
Mungu ajabu sana, yani Mungu anusuri.
Ah.
Kaja kamchukua mwenzetu yule, yani kamkata pale pale, kiwiliwili kimeenda huku, mwili umeenda huku, pale imeanza kumwagika midamu. Uoga bwana umeanza kutujaa sasa pale.
Ah, ise, poleni sana. Da.
Ukumbuke tulikuwa hata tumebaki wawili sasa hapo.
Eh, shakuelewa Mkude, poleni sana.
Mimi sijawahi kukumbwa na mabala yao, mimi kilio.
Eh.
Yule samaki ameondoka. Wakati anaondoka tunaona kabisa amechukua kiwiliwili cha mwenzetu anaenda nacho.
Mm.
Sasa sisi tunajitahidi kusukuma mtumbwi turudi nchi kavu, na nchi kavu sio kwamba eti tuseme labda sehemu ya kufika nusu saa au saa moja
Mm. Eh.
parefu.
Aha.
Baada ya nusu saa sasa
Mm.
tunaona bahari kwanza kama imetulia.
Mhm.
Kutulia mara tunaona maji yanaanza kufanya kubu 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 kubu. Sema nini hiki?
Eh.
Jamaa akanambia nyamaza, inawezekana mwanaume huyu amerudi tena.
Ah.
Huku na huku kapindua mtumbwi.
Ah.
Mtumbwi kule na sisi wenyewe tumeingia kwenye maji mara kidogo kimya.
Ah.
Tunashangaza shangaza. Tunaangalia kitu gani?
We, Mkude, Mkude.
Halo, yani Mungu huyu, Mungu ana sura zake.
Mkude.
Halo.
We bwana, we stori zako mimi bwana hata siziamini. Hebu ngoja kwanza niendelee na mambo ya msingi, nitakupigia.
Ah, msikilize tu.
Wewe.
Ah,
Msikilize kwanza.
Msikilize, msikilize.
nitampigia bana.
Utampiga.
Hamna.
Mkude. Mkude.
Sasa mbona wewe unakata simu wakati sijamaliza kuongea?
Ah, basi endelea na kusikia sawa.
What happened?
Mkude, wewe na Kiingereza nini na nini bwana, hebu ongea bwana. Ah.
Basi bwana,
Ah.
mdudu yule alivyoangusha lile boti wakati tunaogelea pale, sikaja kumchukua na mwenzangu yule.
Ah. Kwa hiyo ukabaki.
Yaani mwenzangu analiwa.
Ah.
Analiwa, namuona hivi hivi, mimi nimenyamaza kimya.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amemaliza kumla pale, amembakiza kichwa sasa.
Na wewe kichwa unakiona hivi?
Mimi sielewi cha kufanya. Kiko pembeni hapa, mimi naogelea pembeni hivi naelea juu juu. Mwenzangu ashakufa, kichwa kiko pembeni hapa. Na samaki yule ananizunguka mimi duara hivi kama watu wanacheza ukuti ukuti.
Ah. Ah.
Nikaona nikazama chini, nikawa naogelea chini kwa chini sasa.
Ah.
Kuogelea nimeenda kutokea mbele, samaki yule bado yuko nyuma yangu.
Mm. Aha.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hapo mwanangu kaja tu kanivamia mimi, anataka aanze kunila.
Ah.
Akaja kwanza akanimeza, kakata katikati ya kiuno hapa, mwili wangu kakata kwenye kiuno.
Ah.
Alivyonikata kanila mara ya kwanza, kaondoka, mimi nimebakia kiwiliwili cha juu.
Ah.
Akaja sasa, akaja kumalizia kiwiliwili akanimeza chote. Sasa wakati naenda hivi ndo nakuja kushtuka.
We Mkude, hebu sikiliza kwanza. Mkude, hebu sikiliza. Wewe ujue acha ni ngoja.
Ngoja sasa, subiri, mbona una haraka haraka? Basi ni hadithi wewe basi. Ni hadithi wewe kama story unaijua.
Ah, sio nikuhadisie. Wewe umesema tena wenzio wamekufa, ina afu saizi hapo unavyonisimulia umemezwa. Haya, umemezwa saizi unaongea vipi?
Kwani nani historia nabii ile aliyomezwa na mnyama akakaa siku tatu kwenye mwili. Mbona hujaweka kipingamizi? Mbona hujapinga Biblia?
Sasa we nabii.
Ndio nisubiri sana nimalize, mbona una haraka kama story umetunga wewe?
Aha, kumbe umetunga story.
Sasa yaani hiyo kwani wewe ulijua story kweli?
Nini sasa?
Ndoto, yani wakati ananimeza sana kuja kuamka hivi niko kwenye ndoto usingizi, ndio nasema ni ndoto mingine hii jamani.
Huyo ana akili.
Ningekufa kweli mimi.
Una akili bwana, hebu niache.
Kwani wewe ulikuwa
We, amkeni bwana, amkeni, wamefungwa tena bwana.